Asanteni kwa kuwa nami. Please, kama umependa chaneli yangu, like, subscribe, comment hapo chini. Twende pamoja.
Niko hapa niwapendaye. Haya, leo tunazungumzia tena kuhusu nywele. Leo tutaangalia ni njia gani nyingine ya kuotesha nywele zetu na kuzifanya ziwe kubwa. Jamani, ukifuatilia masomo ambayo nakufundisha kuhusiana na kukuza nywele, kwa kweli utaamini na utanikuja kushuhudia hapa. Na wengi nadhani na mirejesho mengi ya kila mtu. Na vile vile hii ukifuata masomo yangu, haijalishi wewe ni mjamzito, haijalishi wewe unanyonyesha, nywele yako itarefuka sana. Jamani, mimi kama mlionifuatilia mwanzo, mimi hapa rafiki yenu. Mwanzo kabisa nilianza na nywele, nilikuwa nishakata tamaa ya maisha ya nywele. Sio maisha ya kuishi, maisha ya nywele. Nishakata tamaa kabisa mpaka kuna kipindi, kama unafuatilia video zangu za nyuma, kama wewe ni mtu wangu wa siku nyingi, nadhani unaelewa what I'm talking about. Nilikuwa sina nywele mpaka nikakata, baadaye nikafanya research nikapata mpaka nikaingia kwenye product za kuwa na kutengeneza mafuta ya nywele, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naenda natumia, naona jinsi yanavyokuwa. Haya, mimi ni mama, nina mtoto mdogo, nilikuwa na mimba, nimejifungua sasa mtoto wangu ana umri mchache tu, lakini nywele yangu ni ndefu. Unaona nywele yangu imeota mpaka mbele, haijakatika na nanyonyesha. Tunapozungumzia kuhusu nywele, mliniambia nikiongelea nywele nisio navaa wigi. Haya, nywele yangu ni hii hapa, unaiona? Nywele yangu ndio hii hapa. Jamani, hapa naongea na wale ambao wenye walikuwa vipilipili wenzangu ambao nywele zao hazikuwagi. Wenye shombe shombe, naomba mtuachie kwanza uwanja, Acha tusherekee mafanikio. Haya jamani, nywele yangu ndio hii hapa. Nafuata na tukiniuliza natumia nini? Natumia Cassie product, na vile vile natumia masomo ninayofundisha hapa. Kiukweli natumia kitu ambacho nakufundisha wewe, kwa sababu siwezi kuwa nakufundisha kitu mimi mwenyewe sikitumii, natumia. Kwa hiyo kama ukiungana nami utafurahia masherekeo. Unaona nywele yangu saizi ilivyo? Nywele yangu hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Naweza nikaileta hapa. Naweza nikaileta hapa. Unaiona? Hii ndio nywele yangu hii hapa. Sijaweka wigi, ni nywele yangu kabisa, unaiona ni hii hapa. Inakuwa nzuri na rangi nzuri vile vile jamani. Paka yani kwa mara ya kwanza paka mume wangu ananiambia kwamba nywele yako imekuwa kwa kweli, kumbe watu duniani wana nywele. Jamani, nywele yangu ndio hii hapa. Haya, kabla sijakwenda leo kukufundisha steaming ya kufanya, kama nilivyosema, unaweza ukawa na steaming nzuri ya kustimulate kukuza nywele, lakini ukawa hauna mafuta mazuri ya kutumia kwa nywele yako, ukawa hauna shampoo nzuri ya kuoshea nywele yako, nywele zitakatika tu. Unaona? Kwa hiyo na kingine, steaming ya nywele treatment inaenda vizuri kabisa kufanya kazi kiwapo inatumiwa na mafuta mazuri. Kwa hiyo mafuta ninayotumia mimi ya nywele ni haya ambayo natengeneza mimi mwenyewe jamani. Siwezi kukuuzia kitu ambacho situmii. Natengeneza. Na kama unaona nywele yangu inang'aa hivyo, ni mafuta hayo nimepaka. Natumia mpaka na familia yangu yote. Unaona unywele? Jamani, unywele. Unywele ndio huo hapa. Kwa wageni jamani, mnaweza mkafuatilia nyuma, nilikuwa sina nywele. Mnaweza mkafuatilia nyuma. Haya, ukiyafuata masomo vile vile, kama uko vizuri ukatumia na product zangu, jamani, utakuja hapa kuleta mrejesho. Jamani, nahitaji komenti zenu kama mmependa unywele wangu. We, acha nisherekee. Jamani, nilikuwa siamini kama nywele itakuwa hivi. Hiyo nywele yangu inakuwa jamani, inakuwa. Haya, mafuta ninayotumia mimi mwenyewe natumia. Huwezi kusema kwamba anauza yeye mwenyewe atumii. Jamani, natumia ya patana, nilipaki last time chupa yangu ikavunjika, nimewekea bandage, lakini mafuta ambayo natumia hii sijui kopo la ngapi, ndio haya hapa natumia. Ni mazuri, yanatoa mba, nywele hautawashwa. Yanatumiwa kwa nywele zote, hayana sulfate. Ina maana hata kwa wale ambao wana dread, na rafiki zangu ambao wana dread na wameleta mrejesho, wana dread, nywele yao inakuwa vizuri kwa sababu ina mchanganyiko wa vitu vya asili. Vile vile itafanya nywele yako inakuwa nyeusi kama ya kwangu, unaona? Zamani nilikuwa na nywele nyekundu mpaka najichukia. Inakuwa nyeusi nywele yako. Vile vile utango tango kichwani, sijui nywele haioti, nywele inakuwa inafungana, Nywele inakuwa laini kama hivi. Nywele za dawa na vile vile ni nywele za asili, zote unaweza ukatumia mafuta haya, ni mazuri sana kwa sababu binti yangu mimi simwekei dawa na mpaka mafuta ya asili na steaming ambazo nafundisha hapa. Kwa hiyo hii hapa mafuta ni mazuri sana. Utauliza bei gani? Bei sasa hivi nikikutajia, nakutajia hapa bei ya tarehe ya leo hapa, uangalie tarehe ya leo kwa sababu video huwa zinakaa muda mrefu sana. Kwa mtu anaweza akaja hata baada ya miaka 5 akasema uliongea bei fulani, je, bado ipo? Naomba bei ile ile. Aha, bei huwa zinabadilika kutokana na nini? Kutokana na nini? Bei huwa zinabadilika kutokana na hali halisi. Kwa sasa hivi mafuta haya hapa ni shilingi 35,000 ndio nauza, sawa? Mafuta haya hapa. Vile vile kuna shampoo yake, kuna conditioner yake. Vile vile kila conditioner ina bei yake na nini? Shampoo ina bei yake. Shampoo 20,000, conditioner 20,000 pia, kwa hiyo shilingi 40,000. Ila kama utanunua vyote kwa wakati mmoja, mafuta, shampoo, utapata punguzo. Sawa? Haya jamani, twende sasa tukaangalie leo jinsi tunavyotengeneza nywele. Treatment nyingine itakusaidia, itafanya nywele yako inakuwa ngumu, nywele yako itazibua nini ngozi ya kichwa ili ipate hewa. Itafanya njia hii itafanya pia damu kwenye kichwa, kwenye sehemu ya ngozi ya kichwa kuzunguka, yani blood circulation hiyo itakuwa inazunguka. Kwa hiyo inavyozunguka inafanya nywele iendelee kukua vizuri. Mtu asikudanganye kwamba ukiwa unanyonyesha unakata nywele, unakatika nywele. Hapana, ni jinsi unavyozitunza. Vile vile tukumbuke wanyonyeshaji, ukiwa unanyonyesha please endelea kunywa multivitamin ambazo ulizokuwa unakunywa kwenye wakati wa mimba, kwa sababu hii inakusaidia kugawana virutubisho na mtoto, kwa sababu mtoto anavyonyonya ni sawa sana anavyokuwa tumboni. Kila kitu anategemea kwako, calcium, sijui yani madini yote anategemea kutoka kwako, vitamini vyote anategemea kutoka kwako. Kwa hiyo wewe kama hauna vitamini halisi vya kutosha, mtoto atavichukua vyote kutoka kwako. Ndo hapo utaona nywele zinakatika, utaona hata ngozi yako inakuwa sio, yani utaona vitu vingi sana, lakini ukifuata yale ni vizuri. Haya, vile vile na zawadi. Haya, nitakuwa nimeandaa bakuli langu hapa. Kitu cha kwanza utakachokuwa nacho, utakuwa na ndizi. Ndizi mbivu, ndizi iliyoiva. Ikiwezekana kutafuta ndizi iliyoiva sana itakuwa ni vizuri. Kwa nini tunatumia ndizi? Ndizi hufanya nywele kung'aa, hukukinga na kuondoa mba, hujaza nywele na kuzifanya nywele kung'aa. Vile vile huzuia nywele ndizi huzuia ncha kukatika. Kwa hiyo hapa nitaandaa ndizi yangu kwa kuikuna hivi ili ni iwe laini. Kama una jinsi ya kuilainisha, haya naomba ufanye hivyo, ila kwa mimi hapa haraka haraka nitatumia njia hii hapa ya kuikuna ndizi yangu hivi. Haya, baada ya kuwa nimemaliza ndizi yangu hii hapo, kitu cha pili nitakachokuwa nacho, nitakuwa na aloe vera gel. Nitakuwa na aloe vera gel. Aloe vera gel hii ni 100% aloe vera. 100% aloe vera. Haya, hii aloe vera inafanya nini? Aloe vera hupambana na magonjwa kichwani kama kuwashwa, mba, vibarango na pia kuzuia nywele kukatika. Vile vile huzuia na kuprotect nywele isiharibiwe na jua. Unajua watu wengi unakuta anazunguka juani sana. Unajua jua pia ni zuri, ila jua likizidi pia sio zuri kwenye nywele ama kwenye ngozi. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kiwe na kiasi. Kwa hiyo hapa aloe vera itakukinga na jua. Vile vile inasafisha nywele na kubalance mafuta kwenye nywele. Kuna wale wenye nywele zenye mafuta mengi sana. Inaenda inaondoa na kufanya nywele yako inakuwa kwenye balance. Haya, kwenye hii hapa Kwenye aloe vera haya taweka kijiko kimoja kikubwa hichi hapa. Haya, nitaweka kijiko, unaona ni kijiko kimoja, vijiko viwili kwenye mchanganyiko wetu. Haya, kitu kinachofuata tutakachokuwa nacho hapa, kitu kitakachofuata hapa tutakuwa na glycerin. Hii hapa glycerin, hii hapa glycerin kama unaona hii glycerin. Kwa nini tunatumia glycerin? Tumeshazoea glycerin unaipaka kwenye ngozi, ila hatujui kwamba ina faida zingine. Glycerin kwenye nywele husaidia kufanya nywele zisijifunge, kuondoa mba, kukinga nywele, ngozi ya kichwa na kusaidia kujaza nywele. Vile vile inasaidia nywele zisijikunje, yani zisijifunge funge. Unajua ukishamaliza kuosha ama ukimaliza kufanyaje, nywele waga zinajikunja kunja, au usiposuka nywele waga zinajikunja kunja. Na mchanganyiko huu ikumbuke kwamba unaweza kupaka kwa ngozi yoyote, nywele yoyote ya mafuta au kavu, na ya dawa ama sio ya dawa, yote unapaka. Kwa hiyo hapa tutakuwa na glycerin. Glycerin ndio kazi yake, ndio hiyo hapo. Na vile vile kwenye mchanganyiko huu hapa glycerin inaongeza joto kwenye kichwa, hivyo itafanya mzunguko wa damu kwenye kichwa chako kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hapa kwenye glycerin tutachukua vijiko viwili pia vikubwa. Hiyo ni glycerin. Haya, kitu cha mwisho hapa tutakuwa na coconut milk, yani tui zito la nazi. Tui zito la nazi ndio tutakuwa nalo hapa. Ili hapa tui zito la nazi ndio hii hapa. Either unaweza ukanunua ama ukatengeneza mwenyewe. Hii hapa tui zito la nazi, unaona coconut cream. Haya, kwa nini tunatumia coconut leo? Kwa nini tunatumia coconut leo? Coconut milk ni tofauti, virutubisho vyake ni tofauti na coconut oil. Kwa hiyo hapa ujue kabisa kwamba this time tunatakiwa tutumie coconut cream. Japo unakuta madini yana yote madini sawa, lakini kuna baadhi yanakuwa yanapishana. Kwa hiyo please note it, usije ukauliza mimi na coconut oil nifanyeje? Please, kama umeambiwa coconut milk, kama umeambiwa tui la nazi, please tumia tui la nazi. Ukiambiwa mafuta ya nazi, tumia mafuta ya nazi, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina faida yake. Haya, coconut hii ya tui la nazi lina wingi wa mafuta ya asili, lina wingi wa protini, lina wingi wa sodium, lina wingi wa iron, yani haya ni madini, calcium, zinc, phosphorus na potassium. Na vile vile ina vitamini B12 kwa pamoja. Kwa pamoja hizi zote, yaya madini yote yanaenda kufanya kazi ya kukuza nywele yako, inazinyoosha nywele zako, ili nywele yako inakuwa imenyooka, inakuwa ni deep conditioner, inafanya nywele kuwa nzito, yani kuanzia chini hadi kwenye ncha. Ufanya na vile vile mchanganyiko wote huu kwa pamoja utafanya mzunguko wa damu wa kichwani kwako, kwenye ngozi ya kichwa kwenda kama inavyotakiwa, na ndio hapo itakupa matokeo hayo ambayo nimeyataja hapo. Sawa? Kwa hiyo hapa kwenye ili tui la nazi nimetengeza nyingi kwa sababu namwekea na binti yangu vijiko 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kwa hiyo vijiko nilivyoweka humu ni 11. Au kibakuli hichi hapa kimejaa. Sasa ili kukupa kipimo kamili ndio maana nimekupimia vijiko. Sasa kitakachofuata hapa utamix vizuri mchanganyiko wako. Unaweza ukatafuta whisky, unaweza ukatafuta ile whisky ya kumixia kama hii. Mix vizuri kabisa mchanganyiko wako. Haya jamani, hata kwa watoto unaweza kuwapaka, wewe mkubwa, nywele zozote za dawa na nywele zisizokuwa na dawa. Haya, mchanganyiko wangu mimi hapa uko tayari. Nianze na nijianze mimi mwenyewe. Nijianze mimi mwenyewe, alafu nakuja na mpaka na binti. Haya, najianza mimi mwenyewe. Okay, twende tukaweke sasa nywele yetu. Haya, nywele yako unatakiwa iwe chafu, sio chafu, inatakiwa uwe hujaiosha. Kwa hiyo unafanya steaming kabla hujaiosha nywele yako ili uje uoshe na shampoo. Unaona? Kwa hiyo hapa unaanza kupaka nywele yako kuanzia juu mpaka chini. Kuanzia juu mpaka chini. Kuanzia kwenye nywele, kwenye ngozi mpaka chini ya ngozi. Kuanzia kwenye ngozi ya kichwa mpaka juu ya nywele. Kwa sababu ni liquid. There's no need. Kwa unakuwa unapasua mistari kwa sehemu ambapo unaona hazifiki. Haya, ukimaliza hapa mpaka juu, una massage. Unafanya massage kidogo. Unafanya massage biti, usiende kumtolea. Usimtolee. Unafanya massage. Unaona, fanya massage, unaweza ukazichana. Unaona zinakuwa ni laini, unaweza ukatafuta kitana ukazichana. Unaona, unaweza ukachana kidogo. Haya, ukimaliza hapo unavaa mfuko. Unaweza ukavaa mfuko ama plastiki, ama kama una shower cap kama hii ya kwangu unaweza ukavaa. Okay. Haya, ukishavaa unaweza ukakaa nao kwa nusu saa ama lisaa lizima. Ukimaliza unaosha na shampoo kama nilivyosema, unaosha na shampoo ambayo unajua ni shampoo yako ni nzuri, ambayo haina sulfate.
Maliza hapo, unakausha, paka mafuta yako mazuri. Kama nilivyosema, ukiwa kama huna mafuta, come to me baby. Ukiwa hauna conditioner nzuri, ukiwa hauna shampoo nzuri, come to me baby. Haya, hapa iliyobaki hii hapa naenda kumwekea binti yangu, naye nywele yake ukiuona unywele. Binti, njoo. Naye namwekea, nikimaliza namfanyia hivyo, na namuosha, nampaka mafuta, ndo anasuka sasa. Hapo. Okay. Unaona nywele za binti yangu hazina dawa. Kuja basi hapa na wewe. Nichelewesha nini? Nipigia kelele.
Because I'm
Ya nywele yake ni hapa, haina dawa. Imejifunga kwa sababu imerudi chini kwa sababu amekaa muda mrefu. Kwa hiyo hapa na yeye pia nitamwekea treatment hapa. Nitamwekea, na alikuwa amekata amejuu ni juzi kati tu hapa ameweza kuzinani. Nitamwekea, nikishamaliza nitakuonyesha jinsi itakavyokuwa. Haya jamani, asanteni. Mi hapa naenda naenda kumwekea huyu hapa. Nikimaliza kumwekea, au nataka nimwekee mbele yako? Nikimaliza tutasubiri lisaa lizima au dakika 30, tunaosha, mambo yanakuwa bam bam. Haya, asanteni. Haya jamani, baada ya kuwa nimeziosha, nimezikausha, jamani unasikia kabisa nywele imejaa. Unaona nywele yangu? Nadhani wakati naanza introduction ya video uliona nywele yangu. Wakati naanza kuweka steaming pale uliona nywele yangu. Sasa hivi angalia ilivyojaa. Yaani ni ile matokeo unaona pale pale. Bwana we bwana bwana bwana. Alafu yani ni laini. Hapa nipo sijapaka mafuta, lakini unaona kabisa kwamba nywele imejaa, yani nywele imejaa. Unaona? Nywele unaisikia kabisa imejaa. Unasikia kabisa nywele imejaa. Unaona nywele imejaa kabisa, imejaa hii hapa. Yaani una feel it. Jamani. Kurekodi huku una mtoto hapa anataka kutambaa anguke. Jamani, kwa elini. Unaiona nywele yangu? Jamani, sijui mtoto wangu akadondoka. Nakaona kale kule. Hello. Hey. Bye bye. Bye bye guys. See you later. Jamani, msikose kusubscribe, kuna mambo mengi mazuri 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 na kale kamchezo ketu tutakuja nako. Mwah.